Rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba. Ape Yesu tena shangwe. Bwana inuliwe sana. Ukiangalia yale mambo ambayo umepitia na vile shetani alikuwa amejigurukia, Bwana atukuzwe. Umepigana vita, wengine walikuwa wagonjwa, wengine walikuwa mbali sana, lakini Mungu amewasaidia. Bwana atukuzwe. Huku anatumaini, Mungu amekupatia tumaini. Hakika tunaweza tumesema ya kwamba tumebebwa. Ambia mwenzako nimebebwa. Mwambie tena, mwambie tena. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo utukufu wote umrudie Bwana, heshima na pia sifa. Tunapoenda kwenye kitabu cha Esther 2, Esther 2 na mstari wake wa 15, tuteremke hivyo, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa. Wale ambao hatukuwa nao the new year, Mungu alituambia huu ni mwaka wa Mungu kunyang'anya watu na kupatia wale wengine. Praise the name of the Lord. Na tukaambiwa huu mwaka tusiregarege kwenye kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu vizuri, na kwenye position ile Mungu amekupatia, fanya kazi ya Mungu. Bwana atukuzwe. Na huu si mwaka wa kusukumiwa hata kidogo kumtumikia Mungu. Ni uamuzi wako utamfanya Mungu aonekane, na ni uamuzi wako utafanya Mungu asionekane katika maisha yako. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo in all position ambayo Mungu amekupatia, fanya kazi ya Mungu. Watu wa vyombo wafanye kazi ya Mungu, watu wa video wafanye kazi ya Mungu, ushers, intercessors, readers wote tufanye kazi hii ya Mungu bila kusukumiwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ningetaka uniulizie mwenzako kama ako tayari kuifanya kazi ya Mungu. Hmm? Mwambie ukilegarega hii position itapeanwa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri sana tutaifanya kazi ya Mungu vilivyo, na naamini mambo yote yatakuwa sawa katika jina la Yesu Kristo. Bible inasema ya kwamba wakati ulipowadia zamu yake Esther binti Abiathari, mmoja wake mjoba wake Mordekai ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme. Yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme aliye walinda wanawake, naye huyo Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Praise the name of the Lord. Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Verse number 16 nasema ya kwamba basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndiyo mwezi wa Tebeth, mwaka wa 7 na kutawala kwake. Verse number 17 inasema ya kwamba mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Esther. Praise the name of the Lord. Mtu aangalie mwenzake amwambie badala ya Esther.
Mwambie tena, mwambie tena. Hebu muulize yeye anaitagwa nani, akwambie jina, alafu umwambie badala ya hilo jina lake. Badala ya nani? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ujumbe huu ambao Bwana amenipa, naomba Bwana anisaidie kutumia dakika chache, lakini niweze kunena kama vile Mungu amenituma. Praise the name of the Lord. Jambo la kwanza ambalo nataka kulizungumzia. Amen. Wewe kama unaandikanga theme ama kichwa cha ujumbe, andika badala. Eh? Badala. Sasa utaandika badala ya yeye. Usiandike nani, wewe andika badala ya yeye. Amen. Umeshaandika badala ya yeye. Praise the name of the Lord. Jambo la kwanza ambalo nataka kuzungumzia ndilo hili. Esther, wazazi wake waliuliwa akiwa msichana mdogo, na kwa hivyo Esther akachukuliwa na anko yake anaitwa Mordekai, na akalelewa kwenye mazingira ambayo haikuwa sawa hata kidogo. Esther mara nyingi alijiuliza maswali, na mara nyingi watu walimuita mtoto wa watchman. Watu walimdharau kwa sababu ya baba yake, watu walimuona ya kwamba yeye hafai, na wengine wakati wa mchongoano labda walimchongoa Esther na baba yake na vile anavaa na vile ambavyo na ile kazi anafanya. Praise the name of the Lord. Amen. Niulizie mwenzako, baba yake alikuwa anafanya kazi gani? Ama anafanya gani? Kama yupo anafanya gani? Woi. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Nataka unisikie vizuri. Esther yeye pamoja na madharau yote ya wanadamu, Esther akawa mcha Mungu, yani akawa ameokoka na anampenda Mungu. Maskini ambaye anampenda Mungu. Mara nyingi Esther zile nguo alinunuliwa na Mordekai. Tukiongea saa hii, Mordekai hangeenda Israeli kwa sababu ya Esther alikuwa anakatalia Gikomba. Praise the name of the Lord. Maisha ya Esther kuanzia akiwa mdogo, hakujua nguo ya kutoka kwenye karatasi ni nguo gani. Esther every time, na wakati mwingine Mordekai alipewa nguo na watu akapatia Esther, na Esther kwa sababu hana lingine alivaa. Wengine wakivaa mitindo yote ya manguo, Esther alivaa kulingana na vile maisha yanavyosema. Praise the name of the Lord. Lakini licha ya haya mambo yote, Esther akawa ameokoka, anampenda Mungu na akaishi maisha ya uteuwa, maisha ya kujitenga na dhambi, maisha ya kusema no kwa mambo ambayo hayampendezi Jehova. Akakaa akiwa msichana ambaye amejishika vizuri, ingawa yeye ni mtoto wa watchman. Praise the name of the Lord. Yeye ni mtoto wa mtu ambaye ako maisha ya chini sana. Esther kwao, labda chakula kile walikuwa nakula ni chakula cha chini sana. Mara nyingi watchman alikosa pesa labda za kununua nyanya ama kununua kitunguu. Walichemsha chakula, walikula bila vitunguu. Wakati mwingine Esther mafuta ilikuwa shida kujipaka. Wakati mwingine viatu vya Esther, praise the name of the Lord, vilikuwa viatu ambavyo havifai, kwa maana Mordekai hangeweza kumnunulia Esther kiatu kiwango cha mapenzi yake. Praise the name of the Lord. Lakini Esther katika maisha, yeye alikuwa na vision, alikuwa anajua inawezekana leo nisivae kiatu nzuri, lakini kesho inawezekana niivae. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Esther akawa na moyo wa kumngojea Bwana, akawa na moyo wa kumpenda Jehova na kujua ya kwamba one day I know Hicho ambacho mnakula hata mimi nitakula. Praise the name of the Lord. Example nzuri, nilipooa tulipakana nyumba na mtu ambaye alikuwa na mali kutuliko, na many times alikuwa anapika nyama, anapika omena. Bwana asifiwe. Na haja nikwambie, hata kama unachukia omena, kakipikwa kananuka vizuri. Hebu uliza mwenzako, ushawahi sikia kaharufu ka omena kakiwa kamepikwa? Bwana atukuzwe. Kwa hivyo mara nyingi tulisikia harufu ya omena, tulisikia harufu ya nyama tukiwa na mke wangu, wakati huo hatukuwa na mtoto. Amen. Tulikuwa mahasura wawili. Bwana atukuzwe. Lakini mara nyingi nilikuwa ninajipatia moyo, ninasema leo ninakula harufu. Praise the name of the Lord. The time is coming, nitakula harufu na chenye harufu. Ni muranyita? Praise the name of the Lord. Nilikuwa naambia Mungu ya kwamba nitakugojea, maana ninajua one day harufu na chenye harufu kitakuwa ni changu. Na kwa maana nalimgoja Bwana, today ninakula harufu na chenye harufu. Praise the name of the Lord. Hebu shika tu mkono wa mtu msalimie, mwambie siku inakuja, mwambie gojea. Kama ni brother unamwambia brother gojea, na kama ni sister unamwambia sister gojea. Eh? Mwambie kaa vizuri na Mungu. Hebu mwambie tena. Tunaanza pale sister gojea ama brother gojea. Hebu mwambie. Aha. Aha. Siku inakuja, mwambie utakula harufu na chenye harufu. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Esther akagojea, Esther akasubiri. Mara zingine Esther alikuwa anajiuliza itakuwa ni lini. I know Esther akiwa katika hali ya kugojea, kuna wakati alikuwa na give up. Anasikia moyo umeishiwa na nguvu. Anashindwa, God, si uliniambia ni 2021 ikaisha. Nikainua imani 2022 imeenda. Praise the name of the Lord. Esther wakati mwingine alikuwa anashindwa huyu Mungu kana kwamba ni wa kweli na kana kwamba atatenda. Praise the name of the Lord. Lakini kizuri cha Esther ni ya kwamba alikuwa amejipatia nguvu ya kwamba Mungu, uje 2022 ukatae kuja, takusubiri 2023. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nashukuru Mungu kwa maana hata kama hakutenda 2022 na tulikuwa na imani kubwa sana, tumeruka na yeye 2023. Amen. Hebu ambia mwenzako, niko hapa na Mungu, siko peke yangu. Hebu mwambie tena. Amen. Na kama umekaa na mtu haongei, unatoka hapo. Viti ni vingi. Usikae na mtu na mastress zake hapo, ama na ugwana wake, hawezi ongea hata akiambiwa na mtu aliye na mafuta kama mimi. Eh? Unajua naambiaga mapepo itoke na inatoka. Alafu unaona mtu pepo inatii, mtu hasikii. Huyu sasa unaweza fikiria wewe yako na ngapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema hivi siku ya leo ya kwamba Esther mara nyingi alijiuliza itakuwa ni lini Mungu atakapotenda kama vile alivyoniambia. My friend, najua una maswali mengi. Najua kuna mambo umegojea mpaka unasikia kama utafa moyo. Najua kuna mambo umegojea mpaka unasikia kama utabadilisha vile ulikuwa umesema. Praise the name of the Lord. Nataka nikuambie siku ya leo, usibadilishe chochote. Mungu atatenda kwa maana mwaka wake ndio huu. Amen. Wale wanasikia kama mwaka ndio huu, si usimame tu usunguke tu useme haleluya, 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 haleluya.
Yaani wewe wachana na mwenzako, suguka kama mimi, sema haleluya, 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 haleluya. Ukimaliza piga shangwe na vigelegele. Amen. Alafu keti, keti, niendelee na ujumbe nimalize. Esther akiwa katika hayo maswali, yeye alimsubiri Bwana. Praise the name of the Lord. Akagojea Bwana. Wakati mwingine moyo wake ulikuwa hauna nguvu, lakini akasema tu acha nisubiri tu. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine majaribu yalikuweko, lakini Esther akasema wacha nigojee. Praise the name of the Lord. Disemba inafika, Esther kuliko anunuliwe nguo mpya nzuri, analetewa nguo zile zilipeanwa na watu. Alikuwa sababu ni Disemba na watu wanapeana manguo. Hapo ndipo Esther alichaguliwa nguo akapewa. Praise the name of the Lord. Lakini Bible inasema Esther aliishi akiwa bikira, aliishi akiwa righteous, aliishi maisha ya uteua. Praise the name of the Lord. Leo ninataka nikwambie, wacha watu wakusimange, wacha watu waongee vyovyote wataongea, lakini ishi maisha ya utakatifu. Praise the name of the Lord. Let them talk. Wacha waseme vyovyote wanasema, wacha wakuite mjinga, wacha wakuambie utumie akili, wacha wakuambie chochote, but ishi maisha ya utakatifu. Praise the name of the Lord. Esther alivumilia maneno hayo yote akagojea Mungu. Ninajua Nairobi hii watu wengi wamejichanganya ndio wafike mahali ambapo wanataka. Watu wengi wako na magari, wako na manyumba, wengine wako na pesa, lakini wanajua sio halali, ya kwamba hata akiwa ndani ya ile nyumba hawezi ita Yesu aingie, labda atoke nje. Praise the name of the Lord. Kitanda ni kizuri, lakini nani aliyenunua? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Geukia mwenzako muulize, muulize, hii nguo umevaa, Yesu ni mshuhuda mahali imetoka. Bwana asifiwe. Anakuambiaje? Jesu ena wĩira wa nguo ehumbĩte. Praise the name of the Lord. Esther alivumilia, alivaa hizo akiwa amegojea, lakini Bible inasema wakati ulipofika, Esther vile alikuwa anakaa, kila mtu alikuwa anaona Esther ni mtu mzuri, na Bible inasema alikuwa amepata kibali mbele ya macho ya watu kwa sababu ya vile alikuwa anakaa. Mwathani arogocwo. One day nilivutwa kazi mahali nilikuwa nafanya hapa Ruda, na nilikuwa ninapanga kufanya harusi yangu, alafu nikavutwa kazi. Nikaambia Mungu ya kwamba nimevutwa kazi, sina pesa, lakini kuna kitu ninajua. Ulikuwa unajua nitafutwa kazi, kwa hivyo ulikuwa unajua vile utafanya. Praise the name of the Lord. Nikamwambia Mungu, sibadilishi chochote. Siku ya kwenda udhoni, ile siku niliweka ndio siku nitaenda. Unajua kule utatoa pesa. Nikamwambia siku ya harusi, hiyo siku ndio hiyo. My friend, nilienda kujitetea kwa kina mama Esther, kujitetea. Ninaacha mpaka wazee, ninaenda peke yangu. Ninaambia wazazi, please, patieni huyu mtu, nitatajirika, nina maono. Bwana atukuzwe. I remember uncle wake wa mama Esther yule alikuwa peane mama Esther. Nilimwambia nimevutwa kazi, sina pesa na whatever. Akaniambia, kijana, kwanyu ni kuri kware? Kwenu kuna kware? Nikamwambia ndio. Kuna chibagwa mawe? Eh. Akaniambia enda hiyo kware, kachibe mawe uniletee pesa. Hiyo maneno ya kusema huna pesa na unataka kuoa hakuna. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nikajaribu kujitetea wakakataa. I remember wakati nikitoka kwa siku moja nikiwa na kabaiskeli, maana mimi nilichumbia nikiwa na gari refu kuliko ile niko nayo. Nilikuwa na baiskeli.
Si ni mrefu? Amen. Ndĩrakwĩra ndaunagĩrĩra ũguo ngĩingĩra kwa Waeso. Ndũrĩ wona njamba ta ĩyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nilipoenda nikaongea na wao, wakawa ni kama hawanisikii. Nikaenda kwa wazazi nikaongea, nikaondoa anko, nikaenda kwa wazazi nikaongea na wao. Wazazi wakaniambia hawana shida. Alafu mama wengine wakakuja ati ni committee. Nikaandikiwa list ya zile vitu ninafaa kufanya na kununua, na nikaambiwa bila hizo hakuna harusi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. I remember nilikuwa ninatoka kwao nikakutana na Mama Esther naye akitoka kazi. Yeye alikuwa kazi na alikuwa mdosi niliko. Bwana atukuzwe. Lakini naona mambo yakibadilika, yalibadilika. Leo nini yejugaga. Bwana atukuzwe. Sasa wakati ambao nilitoka kwao nikakutana na yeye nikiwa na kijikaratasi, kamwambia hii ndio mambo wale watu wanu wamesema, na wamesema hakuna harusi, na kwa sababu unajua kwamba sina pesa na ninakupenda, nimekufungua, nenda kwa wenye mapesa. Huyu ako hapa. Bwana atukuzwe. Kamwambia nenda kwenye mapesa. Akaniambia ndivyo wamesema. Kamwambia ndio. Naye alikuwa naona huu kijana akichomoka aki. Bwana atukuzwe. Mama Esther ananiambiaga alienda kwao wakaweka nguo kwa bag. Na kwa maana nilikuwa nimepanda Ithigi na nilikuwa nimeenda mara ya pili, akawaambia zile pesa zote Mûirûrî alileta huku mtamrudishia. Mimi mambo ya Mûirûrî nimemaliza na hata yenu nimemaliza, saa hii ndio ninatoka na ninaenda. Kwa maana siwezi waletea kijana ambaye ameokoka, anampenda Mungu, na ningeolewa bila kuwaambia, alafu na nyinyi mnanifanyia mambo kama haya. Saa hiyo anaweka manguo. Na usiwahi taka kuona Mama Esther akiwa amekasirika. Usiwahi taka. Amen. Sasa hiyo amekasirika na anapanga maguo. Wewe, nataka nikwambia kwamba wazazi walimshika wakamwambia hapana, wacha tuite Mûirûrî tuongee. Nikaitwa. Nilipokuja nikaambiwa Mûirûrî, tumekubali. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mimi ili nioe ilibidi Mama Esther ajigorokie. Kwigorokia. Kwa mara ithe itu. Kwigorokia. Bwana atukuzwe. Kuna mahali panafaa ujigorokie ndio ufikie baraka yako. Maana pasipo hivyo utapoteza. Mama Esther angenipoteza. Sasa hiyo angekuwa mshirika. Ananiona nikihubiri mayanga igima mina baba. Murothorwo ni Ngai na ngoma. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mpe Yesu shangwe na vigelegele. Wapendwa, niliamua nitaishi kwa Mungu. Sita backslide. Nitamngojea Mungu, nitamwamini Jehova. Na nikaamua ya kwamba akinisaidia, tuliongea na Mungu nikamwambia Mungu, unajua ninakuhubiri. Kama nitakuona kwa hii harusi na unisaidie, nitakuhubiri milele. Kama hutanisaidia na nishindwe, sita backslide. Nitakuwa mzee wa kanisa na nitakuwa ninakaa kule nyuma. Ni mimi nitakuwa nabeba funguo zote za kanisa mpaka za choo, na sitawahi ongea mambo yako milele. Hivyo ndivyo tulikubaliana. Saa hii ningekuwa pale, hii ni yako. Na tuliagana na Mungu funguo zote za church ni mimi ningekuwa nazo. Praise the name of the Lord. Lakini Mungu alinishikilia. Hebu geukia mwenzako mwambie, shikilia imani. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie ya mwisho na nguvu. Hallelujah. Esther alienda akasimama mbele ya mfalme. Bible inasema mfalme akampenda kuliko wasichana wale wengine wote. Akapata favor, akaingia kwa nyumba ya ufalme. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Kilichoshangaza Esther ni zile lipstick Alipata zimewekwa etini zake, yaani lipstick. Wacha hivyo, maguta, mafuta, kuna hata mafuta ya masikio. Unajua dada, nyinyi ni wa hebu geukie mwenzako mwambie wa dada kai. Praise the name of the Lord. Unapata mtu ako na mafuta mpaka ya mapua, yeah? Ya masikio, ya mapua, ya hapa na hapa. Amen. Praise the name of the Lord. Esther akapata kabla mtu hajafika hapo. Kuna tu vitu twingine naonaga mtu anaguza mahali inapakwa hivi, wadada. Halo, hebu onyesha aliye karibu na kai, mwambie haya kai. Praise the name of the Lord. Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Leo ujumbe ndio huu my friend, ya kwamba Mungu amenituma nikuambie chochote ambacho kilikupita Mungu alikiweka mbele yako. Praise the name of the Lord. Chochote ambacho hauna leo kimekugoja pale mbele. Hiyo gari imekugoja pale mbele. Haleluya! Hayo maisha mazuri, sionyeshe mwenzako, mwambie Ngai pale mbele, mwambie shikilia imani. Praise the name of the Lord. Najua my friend, kama sisi tukilelewa na my mom, oh my God. Mnaona hii kampuni ya Superform. Amen. Mama yetu alikuanga na industry kama hiyo, alitufuza kutengeneza mattress. Bwana atukuzwe. Mattress bila jina. Zetu hazikuwa na majina. Bwana asifiwe. Mama alituonyesha ukitaka mattress poa, unaenda na unachukua tu panga na kirorigi. Unajua kirorigi? Hebu ambia mwenzako kirorigi ni nini? Kiuzi. Praise the name of the Lord. Tunaenda tunakata nyasi, alafu unachona magunia kama mawili, unashikanisha, unaweka nyasi ndani, unashona mattress bila jina. Hiyo ndio imenilea. Praise the name of the Lord. But siku ya leo, leo ile mattress ninalalia, ambia mwenzako woi, imekugoja mbele. Mwambie imekugoja mbele. Praise the name of the Lord. Wakati mama alikuwa anatulea, hatukuwa tunajua kana kwamba Mungu anatuwazia mema kama yale ambayo ametenda. Bwana atukuzwe. Mi Mungu amenibariki. Hapa nikija naweza lala. Niko na rumu yangu pale. Ukienda ile mattress iko huko. Ambia wenzako Ngai. Na kitanda woi, mwambie woi. Sikiza, Kinangop nimejenga. Ile mattress iko huko. Kai. Praise the name of the Lord. Ukikuja kwangu nyumbani, Kai. Ah, pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Leo ninataka nikuambie my friend, usijichanganye na dhambi. Ishi maisha ya utauwa. Ngojea Mungu kama Esther. Mbele yako kuna mambo mazuri. Amen. Mama Esther ni mshuhuda. Nimewambia nilimuoa akiwa mdosi, yeye alikuwa kazi, mimi sikuwa kazi. Kuna siku ndio akili yangu ifanye kazi vizuri, na mimi ni pastor. Asubuhi hiyo nilimwambia nipe sadaka, katoe. Kaniambia sikupi leo, sikupi sadaka, naenda bila. Bwana atukuzwe. Hakunipa sadaka, na mimi ni pastor. Nilitoka nyumbani nikiwa nimenuna, Kiswahili poa, nimenuna. Ambia mwenzako kununa. Na ninanunia mke wangu. Na ninanuna kwa sababu ya nini? Hakunipa. Nani anafaa kupatia yule mwingine sadaka, mimi na yeye?
Lakini shetani ananionyesha yeye ndiye anafaa kunipatia, kwa hivyo ninanuna kwa sababu yake. Bwana atukuzwe. Lakini nikiteremka pale Ruda, maana tulikuwa tunaishi Ruda ya juu, sisi na mama Esther tulipoana tulikuwa tunaishi Ruda ya juu. Wale wanajua Ruda ya juu wanajua nasema nini na ni wapi nilikuwa naishi. Bwana asifiwe. Nikiteremka hapo ndio nilijiuliza, hata kama nimekasirika, by the way, ni nani anafaa kupeana sadaka? Nikajiita mkutano, nikajiuliza, Mûirûrî, hata wewe tumia huku vizuri. Na ninaenda church, nilienda nikimsomea Mûirûrî, nilimsomea mpaka Githogoro. Na nikamwambia kutoka leo lazima uwaze vizuri. Na ni lazima uambie Mungu akuinue kiwango chako. Tukaenda tukiongea na yeye, tukafika church, kamwambia piga magoti pale, omba ubarikiwe na pesa. Nilienda nikapiga magoti mpaka kwenye altar, nikaambia watu wa Mungu, niombeeni nipate pesa. Na sikuambia nimenyimwa sadaka, ambia niombeeni nipate pesa. Watu wakaninyoshea mikono, wakaniombea, wakaniombea. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Siringi, lakini namtukuza Mungu. Hebu nikuonyeshe kabla sijakuja kwa church. Hii sio nyinyi mmenipatia leo. Niko mpaka na dora. Hii ni dora. Amen. Hii ni nini? Ni dora. Kumbe hizi zote zilikuwa zimeningoja mbele. Amen. My friend, kwa wakati wako vumilia na ungojee Mungu na uishi maisha ya utakatifu. Bwana atukuzwe. Mbele yako kuna madora, kuna mambo mazuri. Utakula utakacho, utavaa utakacho, utakunywa utakacho. Sema yes. Amen. Si ugeukie watu wawili waambie, we ishi maisha mazuri bana. Huh? Praise the name of the Lord. Huh? Unasikia mpaka Kiaria ananiweka kwenye majaribu. Na huo wakati ndio niliimba huo wimbo huo. Unaweza ucheza kidogo, niimbe kidogo. Maana hii ni majaribu. Thutha wa kuoya na gũtetia Ngai akĩnyumĩrĩra akĩguũrĩria ũndũ ũyũ, ti kũigua taiguĩte, ti kuona tonete, mothe we nĩonete njeterere mũthenya. Mwathani nĩnjũĩ nĩũcanĩte mũthenya, nĩguo thĩna wakwa ũgĩkinye mũthia, kĩnjĩkĩre hinya na ũhe ũmĩrĩru, hote gweterera mũthenya ũyũ mũcane. Nĩmwanyita? Bwana asifiwe. Ama niimbe tena? Thutha wa kuoya na gũtetia Ngai akĩnyumĩrĩra akĩguũrĩria ũndũ ũyũ, ti kũigua taiguĩte na ti kuona tonete, mothe we nĩamoĩ njeterere mũthenya. Mwathani nĩnjũĩ nĩũcanĩte mũthenya wakwa, thĩna wakwa ũgĩkinye mũthia, ngĩnjĩkĩre hinya na ũhe ũmĩrĩru, hote gweterera mũthenya ũyũ mũcane. Hallelujah. Hallelujah. Niliambia Mungu kwa wale ambao hawasikii hii lugha, nipe nguvu na unipe uwezo, nigojee hii siku unaniambia utaniinua. Praise the name of the Lord. Na Mungu akanipatia nguvu. Hiyo iko katika forumu yangu ya 4 ambayo ina wimbo unaitwa Magongona. Forumu yangu ya 4. Wale hawajui mimi ni muimbaji. Nimeimba mpaka forumu 6. I think 7 na 8 na sijatoa. Bwana asifiwe. Lakini mpaka forumu 8 iko. Bwana atukuzwe. Sasa nikiimba wimbo, ndio kuna wakati huo nilikuwa ninaona kabisa kabisa nitaisha. Nikaimba wimbo unasema ngoro yakwa. Ngoro yakwa nĩkenaga nĩ ciĩranĩro cia Ngai, Ngoro yakwa nĩkenaga nĩ ciĩranĩro cia Ngai, tondũ kĩrĩa akwĩrĩire Jehova we nĩegũkũhe, tondũ kĩrĩa akwĩrĩire Jehova we nĩegũkũhe. Ngoro yakwa tiga guoya ona ũtige mathangania, ngoro yakwa tiga guoya ona ũtige mathangania, tondũ kĩrĩa we akwĩrĩire Jehova we nĩegũkũhe, tondũ kĩrĩa we akwĩrĩire Jehova we nĩegũkũhe. Amen. Hallelujah. Na noguo ndainire, wĩ wa ma Ngai, wĩ wa ma, ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ cia ma, wĩ wa ma Ithe witũ, wĩ wa ma Ngai, wĩ wa ma, ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ cia ma, wĩ wa ma, wĩ wa ma, wĩ wa ma Ngai, wĩ wa ma, ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ cia ma, wĩ wa ma, wĩ wa ma, wĩ wa ma Ngai, wĩ wa ma, ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ cia ma. Amen. Na wakati niliona moyo wangu kama hauamini kabisa, ngĩina rũngĩ rugaga, we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, we Ngai, we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, we Ngai, nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, we Ngai, we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, we Ngai. Haleluya. Hizo zote ni zangu. Ukiona kiarie ni kitu kidogo tu utaacha akuwekee. Bwana atukuzwe. Maana zote ziko kwa studio na zingine ziko YouTube. Kienda YouTube usearch Bishop Francis Mûirûrî, utapata mahubiri na utapata nyimbo zangu huko, ni nyingi sana. Bwana atukuzwe. Wapendwa, sikuwa ninajua Mungu amenigojea pale mbele. Mwathani arogocwo. Ishi maisha ya utakatifu, Mungu amekugojea pale mbele. Chochote ambacho unaonanga. Nilikuwa ninawaambia Mr. Waithaka jana mahali tulikuwa na wao na Pastor Nicholas, tulikuwa tunakunywa kahawa mahali, nikawaambia mnasikia hiyo kahawa inaoja ya Java. Mi nimeishi kuona watu wakiingia, nilikuwa nawaambia, nilikuwa ninaona my boss kule Runda akiingia Java kukunywa kahawa. Bwana asifiwe. Na kukula tu vitu pale Village Market na hapo hivyo. Ukiteremka hivyo na hiyo barabara ya kwenda town, kuna hoteli iko hapo inaitwa Java. Nikamark, nikaona mahali anaigianga. One day na mimi nikaambia Mungu naenda hapo leo. Bwana atukuzwe. Nikaenda, niliona ameitisha kahawa na mimi nikasema iletwe. Nikaulizwa ile kubwa ama ndogo, nikasema kubwa. Maana mimi ni wa mambo makubwa. Nikaletewa kahawa. Nakwambia niliikunywa. Aki ni tamu kahawa ya Java. Bwana asifiwe. Niliinywa. Wakati ninakunywa kahawa, kuna watu tulikuwa na wao wako hapa. Yule alikuwa ameniajiri, my boss, na yeye akakuja kukunywa kahawa. After many years tukapatana. Akaniuliza, Mûirûrî, ni wewe? Nikamwambia, ni niĩ na kahoa na niĩ ndĩrarĩha. No rĩu hau ũkuga na ngoro, Mwathani arogocwo.
Maana wakati tulienda naye hakuninunulia, lakini mimi nilikuwa pale, akaniambia, "Very nice to see you." Nikamwambia, "Yes, thank you." Okay. Hebu salimia mwenzako, mwambie mtapatana na wao. Mwambie mtapatana na wao. Sasa nikimaliza hii, ninasema hivi, Mungu amenituma kwenu niwaambie vile alichukua maisha ya Esther akayabadilisha, vivyo ndivyo atafanya maisha yenu. Praise the name of the Lord. Na Mungu hataangalia your background. Maana mfalme hakuanza kuuliza huyu msichana ni wa nani, watajulia na huko mbele. Bwana asifiwe. Hebu ambia mwenzako utabarikiwa, mwambie utainuliwa na Mungu atakupatia mabeste. Na mnaongea wapendwa, mwambie kile kitawastusha ni kwenda nao gĩcagi kwenu. Praise the name of the Lord. Maana Mungu atakuweka level ambayo mpaka kwenda na watu kwenu ushago utakuwa unasikia kama kwamba si mwaka huu, lakini kuna watu watakusukuma lazima muende, na wengine watakwambia lazima muende na mlale. Hebu anza kufikiria tarara wapi? Huh? Hebu ongea na mwenzako mwambie atarara wapi pastor? Muulize bishop atarara wapi? Anataka kulala kwenu atarara wapi huyu? Praise the name of the Lord. For that my friend, nataka nikwambie mbele yako kuna mambo mema. Usijichanganye na dhambi. Ishi maisha ya uteua. Chochote ambacho hauna leo kimekugojea mbele. Hizi gari mnaona tukipeleka ama tukiziendesha na wale ambao tuko nazo, hatukuwa nazo. Tuliamini Mungu tukapata, zimetugojea hapo mbele. Bwana atukuzwe. Hata we my friend, yako iko, mambo yako mazuri yako mbele. Hutaenda kaburini vile ulivyo. Mungu ata make sure amekuinua. Pe Yesu makofi mazuri. Ilikuwa ni juzi nikaitwa na mtu, na huyu mtu akanibariki, kaniambia nasikia Mungu akiniambia anipatie viatu. Imagine anipatia viatu tatu. Saa shida ni wakati alinitajia bei, akaniambia Bishop, kila kiatu nimekupatia ni 20,000. Ngiri 20. Nginyange ngiri 20. Bwana asifiwe. Na hii si 20 moja, ni 20 ngapi? 20 tatu. Na 20 moja ni hii nimevaa leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ambia mwenzako imekungojea mbele. Praise the name of the Lord. Jambo lingine, sio wewe utakayegharimika. Emmanuel atagharimika kwa ajili yako. Baba atagharimika kwa ajili yako. Wewe ndio wataga, wewe ndio wataga, wewe ndio wataga, we Ngai. Wewe ndio wataga, wewe ndio wataga, wewe ndio wataga, we Ngai. Magĩkia Danielia ĩyo nĩ mĩrũthi, ũkĩmĩgiria we Ngai. We nĩũhotaga, we nĩũhotaga, we nĩũhotaga, we Ngai. Tuge nĩũhotaga, we nĩũhotaga, we nĩũhotaga, we Ngai. Nĩũhotaga, we nĩũhotaga, Tu unaona mambo yakikulemea. Bwana asifiwe. Siku na miaka na miezi inakuja, utayafanya yote kama ni mchezo. Praise the name of the Lord. I have one of my friends, tulikuwa tunaomba naye Mungu ambariki na pesa. Nilienda mahali ambapo amenunua shamba, nikapatana na mtu akaniuliza, huyu ni rafiki yangu yako ya? Akaniambia huyu mtu wako ananunua mashamba kama tissue. Ati ananunua nini? Mashamba kama tissue. Na kweli kabisa, kwa maana ni mimi nilienda kuordain hiyo shamba, nilienda nikapata tunaruka barabara ya kwanza ni shamba yake, barabara ya pili ni shamba yake, barabara ya tatu ni shamba yake. Hata mimi nikaona ni kama tissue. Bwana asifiwe. Amen. Geukia mwenzako mwambie hata akaunti yako, mwambie itakaa vizuri, mwambie kaa na Mungu vizuri. Na ninawaambia muongee, hebu ongea na mtu, mwambie hata akaunti yako inabadilika, mwambie maisha yako yanabadilika, mambo yako yanabadilika. Kama unaamini sema yes. Haya, ya mwisho kingine kilistua Esther ni mahali aliingia akaambiwa ati ni bathroom. Nini? Bathroom. And you remember, hebu salimia mwenzako muulize ya kwenu inakaaje ushago bathroom? Bathroom ya kwa ushago. Bwana asifiwe. Pastor Mwangi, Bwana asifiwe. Hallelujah. Ya kwenu ushago vile inakaa. Praise the Lord. Bathroom ya ushago. Amen. Jesus. Oh, hallelujah. Kuri andu maraigua ta mangiumwo nĩ roho maririkana mbabu yakwa. Oh, hallelujah. Jesus. Praise the name of the Lord. Lakini wakati Esther aliingia kwa mfalme, akaambiwa hii ni your bathroom. Ai, alishangaa. Bathroom ilimshangaza. Wacha hivyo. Akaambiwa aende toilet. Yao ni ile sitaongea sana, mnajua. Praise the name of the Lord. Yake mahali alitoka si mnajua toilet ya watchman? Nifanyie hivyo kama unapenda Yesu. Sema Bwana Yesu, vile ninainua mkono na ninasema bye bye, ni mashida na matatizo, ninaambia bye bye, maana 2023 maisha yangu yana change. Sasa wakati alipelekwa toilet ilimstua kama mimi nilipokuja Nairobi. Nilienda toilet nikapata sio ile ninajua. Hii nilifikiria ni kizima, maana nilipata iko na maji na ni safi, lakini nikaambiwa ni hapo. Bwana asifiwe. Sasa nilikuwa na shidwa hii choo na haina mahali. Mnajua ile ya kwetu ni ile ya hapa na hapa, alafu unajiplan. Bwana asifiwe. Unakanyaga hapa na hapa, alafu unajiplan. Sasa unapata hii ni kama mahali, ni kama kanyungu, unashindwa hii mtu anaanzia wapi? Bwana atukuzwe. Kwa hivyo nilienda na kwa sababu ya ushago nikakanyanga kama kwetu. Bwana asifiwe. Kwenda kujiplan nikaona nitaanguka. Plani yangu nikaona haingii, nikatoka. Kauliza na hii taienda namna gani hii? Katoka. Kaenda nikasunguka, nikawauliza kuna ingine ya huku. Bwana atukuzwe. Praise the name of the Lord. Mungu anaenda kukupatia vitu za kukutisha, vitu za kukushangaza. Sema yes! Sema yes! The year 2023. Amen. Utashangaa.
Nikaingia bathroom, kaambiwa nioge, nikaambiwa kuna maji moto na kuna maji baridi. Alafu sasa hiyo unapata kuna bucket hapo, kuna maji na mfereji na kuna ingine iko juu. Kaambiwa nifungulie. Mimi nilienda kufungua, nikanyeshewa na mvua ingine. Amen. Moto, mvua moto. Ushawahi kupata na mvua moto? Nilisikia hii ni mvua moto. Ilibidi niende stailo ya kwetu, maana kulikuwa na mfereji na bucket. Kaenda stailo ya kwetu. Mpaka wakati mmoja nikatafuta rafiki nikamuuliza, na mtu akipata hivi na hivi anafanya nini? Akaniambia sasa vile unaweza fanya ndio hiyo maji iwe balance. Kai, hebu salimia mwenzako mwambie, kai, utashangaa hata wewe. Praise the name of the Lord. Ninatangaza tumeingia mwezi wa kushangaa. Tumeingia mwaka wa kushangaa. Tumeingia kipindi cha kushangaa. Tumeingia muda wa kushangaa. My friend, utashangaa. Utashangaa. Nasema utashangaa. Kuna watu Mungu ametuma maishani mwako, watakupatia pesa, utashangaa kama ni zako. Amen. Wengine mtatumiwa pesa kwa simu, mtashangaa. Na hii ninawaambia, kuna watu watashuhudia hapa Sunday vile walishangaa. Kai, utashangaa. Kuna mtu alinifanyia budget siku nyingine, aliniletea mpaka mafuta, ilibidi anielezee hii ni ya kupika chakula. Alikuwa amenunua mafuta mara tatu. Hii nayo ni ya nini na hii nayo ni ya chapati. Na ni kweli mafuta imechorwa chapati, imesunguka mpaka juu ni chapati. Sijawahi uona mimi tangu wakati ule ililetwa tukatumia ikaisha mpaka wa leo. Lakini ukipikiwa chapati nayo mayanga, woi, kuna watu wanafurahia hii maisha. Hey, ambia mwenzako hapo ndipo ninaenda. Sema tena, hapo ndipo ninaenda. Sasa nimalize na hii. Chochote Esther alikosa wakati alikuwa mikononi mwa Mordekai, Mungu alimpa hata zaidi. Mungu alimpa na akampa zaidi. God anaenda kukupa na atakupatia zaidi. Mungu anaenda kukubariki na atakubariki zaidi. Anaenda kukuinua na atakuinua zaidi. Maana mwaka huu Mungu alisema ni mwaka ambao atanyang'anya wengine akupatie. Na ndio maana nikakwambia uandike neno badala. Maana Esther ili aingie, kuna mtu aling'olewa mahali. Kuna watu wamemchokesha Mungu, atang'oa akuigize mahali walikuwa. Be ready, my sister and my brother, maana Mungu anatupeleka mahali. Kama unaamini sema haleluya. Sema na igoja hii siku. Sema na iwe ni leo. Bwana atukuzwe. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza.
Bwana, nikiomba unaweza Bwana,
Nikiomba wewe unaweza, unaweza, unaweza.
Bwana,
Sema tena unaweza. Mikono juu mbele za Bwana.
unaweza Bwana,
Kwangu unaweza, kutenda unaweza. Nikiomba, nikiomba, mimi naweza Bwana, kweli unaweza.
Unaweza Bwana,
Mwambie tena unaweza.
Unaweza Bwana,
Wangu unaweza, Jehova unaweza.
Bwana,
Mimi Kunibariki unaweza, sema
Unaweza Bwana,
kwa sauti
unaweza, unaweza Bwana,
toka ndani ya moyo wako, nikiomba, nikiomba, dadie inaweza Bwana, wewe
unaweza,
unaweza Bwana, useme tena, unaweza Jehova, unaweza, unaweza
Bwana, unaweza,
wewe unaweza, kiomba, nikiomba kweli unaweza oh, unaweza,
Bwana, Bwana, unaweza Bwana.
Tutaimba hiyo chorus mara mbili tena. Uingie mbele za Bwana, uamini Mungu ya kwamba huu ni mwaka wa mabadiliko. Father, I thank you. Kidogo tu, kidogo tu Bernard. Mungu aliniambia kabla sijakuja hapa nikwambie, renew your salvation, fanya upya wokovu wako, na Mungu hataangalia kule umetoka. Mungu ataanzana na wewe leo. Mungu hakuangalia background ya Esther. Mungu alimpa kibali mbele ya mfalme akiwa mtoto wa watchman. My friend, umedharauliwa mahali umetoka, lakini nataka nikuambie chini ya haya mafuta utapata heshima isiyo ya kawaida, na Mungu atakuinua kwa njia kubwa na njia isiyo ya kawaida. Sio makosa kuwa hapa siku ya leo. Uko hapa kwa maana Mungu ana mpango na wewe. No Ngai anjĩrire ngwĩre atĩrĩrĩ, thiĩ ũmere merũhie ũhonokio wao harĩ niĩ, nĩgetha maũndũ marĩa bangĩte gwĩka the year 23 2023 ndikae kũmahĩtũka. Mungu aliniambia niambie watu wa renew their salvation. Na Mungu akisema hivyo, anajua kule umepitia, anajua yale uliyoyafanya, anajua moyo wako umepoteanwa na Mungu. Mungu aliniambia tell them wa renew their salvation, nami nitafanya na nitatenda vile ninakwambia. My servant Mûirûrî, enda uambie. Unaweza Bwana. Rahishadarabagandarababusi roposatarababuria saida yerebeketerebobosandarababusi. Yeah. Unaweza, unaweza Bwana, najua unaweza, Dadi unaweza, nikiomba, nikiomba, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, sema tena, unaweza, unaweza Bwana, mwambie unaweza, wewe
Unaweza Bwana, nikiomba
nikiomba, mimi unaweza Bwana, wewe unaweza, unaweza
Bwana.
Ingia mbele za Bwana kila mmoja, omba.